Ligi Kuu Tanzania Bara imetamatika.
Kabisa, umekuwa ni msimu wa tabu kwa Simba. Karibu kila kitu kimekwenda hovyo. Simba alikuwa na target ya kutoa ubingwa, amekosa, umekwenda Young Africans.
Kweli?
Simba baadaye akawa anaitaka nafasi ya pili, nayo pia imeota mbawa, imekwenda kwa Azam FC. Lakini pia ndio mwaka ambao Simba pia amefungwa goli nyingi. Alipigwa 5 kwenye mzunguko wa kwanza wakati anataka kujaribu kulipa kisasi, akachezea nyingine 2. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ulikuwa ni mwaka wa taabu sana kwa mnyama Simba msimu huu. Yep.
Baba Levo, tunaona Aziz Ki mfungaji bora. Yanga wamechukua ubingwa. Mambo mfururu Yanga kuliko Simba.
Yes. Yeah, na ndio kitu ambacho nilikuwa nakizungumza tangu mwanzo. Alichokisema Oscar ndio uhalisia. Ndio maana nikakwambia ukimwona shabiki yoyote wa Simba anacheka, yani inabidi uwe makini, kwa sababu hana sababu yoyote ya kucheka.
Inaweza ikawa kimepanda.
Inaweza kukuta amekumbwa na heka heka, sio kama unanielewa. Ukiona shabiki wa Simba anacheza mziki, kwa sababu hana sababu yoyote ya kuwa na furaha kutokana na heka heka ambazo amezipitia katika msimu huu. Umeona bana, na nilitabiri mimi kwamba Yanga atachukua kombe kabla ya mechi tatu, tukiwa tuko hapa na Oscar tukabishana sana, lakini imetokea. Nadhani unanielewa.
Kabisa.
Na Yanga ni kama amechukua kila kitu, na bado Zanzibar akienda aenda akachukue na hiyo kombe la CRDB.
CRDB.
Yes, kwa tutakuwa tumemaliza msimu tukiwa na kila tulichokihitaji.
Kwa sasa hivi Simba tuwategemee kwenye shirikisho.
Shirikisho na waende wakapambane na ruza wenzao, kwa sababu shirikisho ni mashindano ya walioshindwa kupata nafasi za juu kwenye ligi wakapata nafasi za chini kidogo, ndo wanakwenda huko kwenda kupata, ni losers waliokosa. Kingine, furaha iliyopo kwa wakazi wa Kigoma level yake ni ya juu zaidi, kwa sababu Mashujaa mpaka inacheza mechi ya leo ilikuwa iko kwenye mstari wa timu ambazo zinaweza zikashuka daraja.
Ndio. Haija. Okay.
So imeshinda leo goli 3 na imeruka kutoka kushuka daraja mpaka nafasi ya 8 katika msimamo wa ligi.
Hatari.
Kwa hiyo Mashujaa wamesurvive. Tabora United, timu ya ndugu yangu kwao Kaliwa, Tabora United wako kwenye nafasi ya 4 kutokea chini. Okay, tukide playoff, watacheza playoff ambayo wakikanyaga vibaya tafsiri yake ni kwamba watarudi walikotoka.
Kwa hiyo watacheza ile nini playoff.
Mtibwa na Geita wameshuka daraja moja kwa moja kwa sababu Geita kafa leo kwa mnyama, nadhani goli mbili. Goli mbili ni kwa
Yeah.
Ndio.
mnyama, goli mbili bila. Mnaelewa vizuri? Sio kwa mnyama, kwa Azam.
Na mnyama kacheza na JKT.
Kapigwa na Azam.
JKT Tanzania, yes.
Kapigwa na Azam. Yeah, kapigwa na Azam goli 2 ambazo zimemshusha moja kwa moja kwenye ligi kuu ya Tanzania. Mtibwa, ndugu yangu alikuwa anasema Azam wana nini?
Wana roho mbaya.
Kwa nini?
Walianza kumkata roho kidogo Mtibwa, akaenda kumaliziwa na Mashujaa kule Kigoma.
Na Mashujaa.
Lakini tayari walishamvunja moto yani.
Mvunja moyo.
Leo wamemmalizia mwingine.
Nani?
Geita.
Geita.
Au ndio Azam FC.
Oscar.
Yes.
Jana na leo. Jana na leo.